Kuchaguliwa na kutumikia wananchi kwa miaka 5 ijayo, kwa kweli ninawapongeza. Na ninawapongeza, karibuni sana kazini. Tutoe ushirikiano kwa kiongozi wetu, hakuna zaidi ya huyu. Hakuna. Kama tutaenda kwa viongozi wa mkoa CCM ni kwa ajili ya kusema manispaa iendaje. Tutaenda wilayani kwa ajili ya kusema manispaa iendaje. Lakini hapa ndio top. Yaani sisi hatuna kiongozi mwingine zaidi ya mstahiki meya. Hayupo kwenye manispaa hii. Hayupo. Hii niwaambie wananchi wote mjue, kwa sababu ana siku zake za kuja hapa. Anakuja kuwasikiliza wananchi. Hakuna aliye zaidi ya hakuna mkurugenzi hapa. Hapa yupo karani ambaye ndio mkurugenzi. Hapa yuko mstahiki meya mwenye manispaa yake. Naomba kweli hilo tulichukue kuanzia sasa, tumheshimu, tumpe ushirikiano, atatuonyesha njia pamoja na watumishi wote kabisa. Nikipata jambo nakimbilia kwa mstahiki. Akiniruhusu nitaenda kwa naibu meya, lakini kwanza yeye ndo anayetuongoza hapa. Hatuna mtu mwingine. Naomba waheshimiwa madiwani tukae tujue hilo.
Tutashirikiana vizuri sana mchana, usiku, asubuhi na mstahiki meya wa manispaa ya Songea hii Mheshimiwa Mbano. Tutashauriana mambo mema ya kuijenga halmashauri yetu. Lakini pia wananchi tunaomba mkae mkao wa kula. Madiwani hao waliahidi mambo mengi katika maeneo yenu, tutawapigania na yale walioahidi yaweze kutimia katika maeneo yenu. Mwe mnatushawishi mambo mema ya kuijenga halmashauri yetu. Tuwaombe sana sana wananchi, sana sana, na mnapoenda kwa madiwani hawa mwe mnawapelekea habari njema za kuijenga halmashauri, sio mnawapelekea majungu majungu, haitatufaa.
Mimi naahidi kusimama katika ukweli, kuwasimamia, lakini kuisimamia halmashauri, kuwasimamia wananchi wa Songea. Sitabagua dini wala rangi. Wananchi wote wa Songea ni mali ya manispaa ya Songea. Naomba ushirikiano wenu ambao mmeonyesha leo tuendelee nao ili tuweze kufikia malengo ya wananchi. Tuko hapa kwa ajili ya wananchi. Nawaahidi ushirikiano mkubwa, naahidi usalama kwa watumishi wa umma katika manispaa. Kila mmoja ajisikie kwamba yuko sehemu yake ya kufanya kazi, kusiwe na mashaka, kusiwe na nini, ila tufuate miongozo, taratibu na sheria. Kwa wananchi wetu wa manispaa ya Songea, hatuna ahadi kubwa zaidi ya kuahidi yale ambayo tuliahidi kwenye ilani. Tunaahidi kwamba tutaenda kutekeleza ilani kwa weledi mkubwa.